Kauli mbalimbali zilizokuwa zikitolewa na viongozi wenu wa chama ndio sababu mlihusishwa na matukio hayo. Unasemaje?
Mimi sioni kama kuna kauli yoyote ambayo ilikiuka sheria wala katiba ya nchi ambayo ilitolewa na viongozi wa Chadema.
Oktoba tutakinukisha.
Sawa.
Kwa hiyo mlikinukisha?
Mimi sijui, wewe uniambie, mimi sijaona kama kilinukishwa.
Au kuona yaliyotokea?
Niliyaona yaliyotokea.
Sasa je, nyie mlikinukisha kama ambavyo mlisema?
Yaliyotokea Oktoba 29 sio tafsiri ya kukinukisha.
Ninyi tafsiri yenu ya kukinukisha ilikuwa ni nini?
Kukinukisha ni kuhakikisha mnachokipigania kinapatikana.
Kwa kukinukisha?
Ndio.
Mlikuwa mnanukisha nini?
Kunukisha inawezekana kutoa harufu nzuri. Yes.
Kwa hiyo yaliyotokea Oktoba 29 mlikinukisha kikatoa harufu nzuri.
Hatuzungumzie Oktoba 29 tu. Tunazungumzia mpaka sasa hivi kwa sababu msimamo wetu wa no reforms no election uko pale pale. Kwa hiyo ukichukulia kwamba mwisho wetu ni Oktoba 29, hapana, sisi Oktoba 29 hatukushiriki uchaguzi. Walioshiriki wameshiriki.
Lakini mlikinukisha.
Sisi hatukukinukisha.
Mlifanyaje?
Sisi tulikaa nje ya ulingo. Tulikaa nje ya ulingo, hatukushiriki.
Sasa hii kauli ya Oktoba 29 mtakinukisha, unahisi ilitumika wakati gani?
Inawezekana haikutumika.
Hivyo
kwa sababu sio kila mtu ambaye ukisema jambo sio lazima litokee.
Hivyo Oktoba 29 hamkikunukisha, mlikinukisha.
Sisi hatukukinukisha. Ndio.
Hivyo